Akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa akikata, kukatoka boriti, chuma cha soka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akatupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akanyosha mkono akakiokota. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema Elisha na manabii wake. Kwa hivyo hapa mtumishi ni Elisha na wale manabii walikuwa chini yake kama wanafunzi. Na vile Biblia inavyosema katika Agano Jipya ya kwamba hakuna mwanafunzi anaweza mpita mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika neno hili, wao wenyewe walipokaa chini ya baba yao ambao ni Elisha, waliona mahali pale imefika kipindi hawatosei kukaa na yeye kama baba yao na wao kama watoto. Kwa hivyo wakamuomba ruhusa, baba, tupe ruhusa twende tukakate miti tujijengee mahali pa kukaa, maana hapa pamekuwa padogo. Kwa hivyo Biblia imesema aliwaambia nendeni, aliwapa ruhusa. Lakini mmoja wao kwa kujawa hekima na busara akasema, baba, tunakuomba tuende pamoja na wewe. Tupe Yesu makofi. Hawakujiona, maana walijua wao ni wanafunzi wanao baba. Kwa hivyo wakaomba wakasema, tunakuomba baba, utupe ruhusa tuende na wewe. Bwana asifiwe. Naye hakukataa, kwa maana walimuomba aende naye kwa njia ya heshima na kwa sababu waliona kuna hatari mbele na hawataweza wao wenyewe bila baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema walipofika mahali pale, wao walienda wakapata shida walipoanza kukata miti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema mmoja wao pale chuma ya soka ilitoka ikaanguka majini, lakini akalia akasema, baba yangu, baba yangu, iliazimiwa hivi, chuma yangu imeanguka majini. Na kwa sababu ni barefu, ana uwezo, ana maarifa, ana hekima ya kuitoa. Kwa sababu aliitana baba yake. Biblia imesema alipokuja alimuuliza iliangukia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanyosha akasema ni pale, na neno limesema yule nabii Elisha yeye alikata kijiti akatuma mahali pale, kwa sababu ya roho ya muujiza uliokuwa ndani yake, kile kikaelea juu, akamwambia kiokote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama wangekuwa peke yao hawangeweza. Na haya ndiyo mambo yanayohusu kitu inaitwa msingi, yani foundation. Kwa hivyo ile mpango wao ingeharibika. Shetani hakutaka upanuzi, shetani hakutaka watoke waende mbele. Ndio kila mara unapoanza kitu kipya ambao naona vyema machoni pako iko sawa na kwa Mungu iko sawa, lazima shetani aingilie ili alete majaribu. Lazima shetani akuinukie. Kama ni nyumba mpya unapojenga, unaona jirani mumekaa vizuri muda mrefu na nyumba yako ya mabati, napoona mawe imemwawa, napoona mchanga umemwawa, napoona jambo kubwa mpya linakuja, umekata miti, roho ingine inainuka, naanza kusema mchunguzeni huyu vyema, siku zote amekaa kwa mabati, leo ametoa wapi pesa ya mawe na mchanga? Leo anainua msingi mpya, anachenga mawe, tumzuie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale kwa sababu kulikuwa na nabii wa Mungu akawasaidia.
Ndio maana neno linasema nenda nami Bwana. Kila jambo unapotaka kulifanya katika dunia sasa, kwa sababu mambo yamekuwa mengi na si wote wameokoka. Kuna wengi walio na kinyongo na wivu mwingi ndani yao. Wanapoona mambo makubwa yanakuja, watakupangia ukufe kabla ya wakati wako, lakini Mungu wako na utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pale walipoinua yule msingi, walikuwa chini ya nabii, chini ya mamlaka yake, walijua kunyenyekea, wakasema Baba, tupe ruhusa. Bwana asifiwe. Hakuna chembo nzito kama hilo. Baba, tupe ruhusa, tupe ruhusa. Bwana asifiwe. Hawakukaa chini yake waanze kujipiga kifua na kusema atupee ruhusa, akosa kutupea, tumetosa, tunaweza enda tufanye na sisi muujiza kama yeye. Lakini walinyenyekea. Bwana asifiwe. Zamani miaka yangu nililelewa na baba wa kiroho kutoka kule Butere Mumias, ni Mluhya. Alinilea vizuri. Na kwa sababu miaka hiyo hakuwa na gari na mimi sikuwa na gari, tulipenda kutembea saa ingine akinihitaji. Mnisike vyema, saa zingine akinihitaji. Bwana asifiwe. Na nilikuwa makini sana. Hata tukisafiri kwa gari moja, mimi sikupenda kabisa tukae kiti ama nikae karibu na yeye kwa sababu ya sheria za kiroho. Bwana asifiwe. Maana huyu ni baba yangu. Sikutaka nikaribiane naye sana, na sikutaka nikutane naye mara kwa mara, ili pengine tusije tukasoeana. Sio kama mnanielewa. Nilikuwa nataka kumkuta wakati niko na mambo maalum, na hata nikimpigia simu lazima niwe nimejipanga vizuri, nataka kuongea na yeye nini, sababu ni baba yangu, ili nisije nikakosea. Maana wakati huo mimi nilikuwa mwanafunzi. Mnielewe vizuri. Si kwamba aliniwekea mkono nikawa nabii. Tumekutana na yeye mimi nikiwa nimeitwa ni nabii, lakini mimi nilikuwa nabii chini ya baba yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wakati tulikuwa tunakutana na yeye, yeye mwenyewe anasimamisha shughuli zote, anasema kijana yangu amekuja, ananifurahia sana kwa sababu aliona nimempa heshima kama baba. Bwana asifiwe. Mimi hata message kumtumia haikuwa rahisi, sababu mpaka niangalie sana ni jambo gani nataka niongee na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uangalie yule Mungu aliyeweka mbele yako, umempa heshima gani ili ubarikiwe. Bwana asifiwe. Haikuwa ati kwa jambo ndogo ndogo nimuongeleshe, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi mwenyewe sikumwambia sasa mahali imefika nataka nifanye hii na hii, lakini kwa sababu Roho anafanya kazi, Roho mwenyewe ndiye alimwambia, akaniambia sasa imefika kipindi, mimi miaka yangu ni zaidi ya 70, nataka kurudi kwetu Western, lakini wewe sasa umekuwa mtu mzima, umekomaa, na mbele yako naona kanisa kubwa, nenda umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo jinsi ambavyo baba yangu alinilea, na mimi kama mwanafunzi nikanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa wana wa manabii, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya heshima waliona hii nyumba tunakaa sisi kama manabii wadogo, tuko hapa na baba yetu, na ileti heshima, na ileti heshima, tutoke tuende mbali. Biblia imesema, hawakusema waende kukata miti walete kule, hapana. Usome vizuri hiyo maandiko.
Biblia imesema, wakasema tutaenda tukate miti na tujenge huko, tujijengee mahali pa kukaa, si kanisa, mahali pa kukaa. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ili baba akiwahitaji wanakuja, wanakaa chini, wanatulia, baba ongee. Bwana asifiwe. Unajua kanisani hata inuke nabii wa namna gani, lazima asikize yule baba wa kiroho ambaye amemlea, yule mama wa kiroho ambaye amemlea, asikize. Si ati anamuiga, asikize. Ndio Roho wa Bwana afanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la utumishi ni sawa na lile neno la mahali popote, iwe nyumbani, iwe kazini, inastahili heshima. Bwana asifiwe. Hata wewe uliyeajiri mfanyikazi nyumbani, usimwachie kazi zote. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo mfanyikazi wa nyumbani, yeye ndiyo anafulia manguo, yeye ndiyo anafanya kila kitu, yeye ndiye anatandika hata kitanda ile mnalalia. Na wewe ndio umekaa chini kama mama unamwambia nenda uone kama mzee ameamuka, uleta manguo ufue. Umemwachia kazi zote. Alafu baadaye unasema Shetani ameingia kwangu amenimaliza. Uliza mwenzako, unasikia neno hili? Na Biblia iko wazi inasema usimpe shetani nafasi. Hata watoto inafaa walee kwa kiwango. Mnielewe vizuri, kwa kiwango. Usimwachie kila kitu. Maana ukimwachia kila kitu, watoto wale watasahau, watakuita auntie. Yule uliyeajiri kazi watamuita mama. Bwana asifiwe. Maana amekaa karibu nao sana kushinda vile baba ama mama anaweza kaa nao. Kwa hivyo pale kumekosa heshima, kumekosa mipaka. Kwa hivyo Mungu kubariki hiyo nyumba itakuwa ngumu, maana shetani ataingilia. Na neno hili liko wazi linasema ya kwamba msimpe shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwenye nyumba wewe umegonjeka, mwambie Mungu nipe nguvu nijikokote pole pole, kama ni nguo nitoe bedroom mpaka pale nje, asije akatusoea. Sasa nikikutabiri leo utakuta kuna dawa mbaya kwa kitanda, na nikikuuliza nani alileta hujui, maana ulipea kila mtu nafasi, maana ulipea kila mtu kifunguo, anaingia. Sasa unaumwa mwili, unasema hii wachawi watakufa lini? Kumbe hata si wachawi. Sasa huyu ni mganga aliyeleta dawa, lakini nani aliyemfungulia mlango? Nani aliyefungua mlango akaingia mle? Sasa akaenda akaharibu baraka za hiyo nyumba. Watu sasa hawaelewani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuwe na mipaka, ambia mwenzako kuwe na mipaka. Mimi sijasikia hiyo sauti. Mwambie tena. Mwambie tena. Amen. Na kama mahali hapo ni padogo, mwambie mtumishi, niombee neema, mahali pangu ni padogo, papanuliwe. Bwana asifiwe. Maana wao walipeleka ujumbe kwa nabii wao ambao ni baba yao. Wao wakasema ya kwamba mahali tunaishi sisi na wewe ni padogo, tunataka mahali pakubwa. Kwa hiyo tunataka kusonga mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wewe unaishi kwa hiyo karumu kamoja na unateseka hapo, unaambia Mungu, unaona vile nateseka mpaka unalia kidogo, hujui hata kuomba. Baada ya kuomba unalia, unanungunika, unasema ni kama Mungu alisahau na watu wengine. Ukiona mmoja amebarikiwa kwa hiyo plot unasema unaona, huyu hata nimesikia ameokoka juzi, unaanza kufuata historia yake. Hata hajakaa na unaona ananiambia naama, na nimechunguza nahamia rumu mbili na mimi bado niko hapa. Siendi kanisa leo. Hata siendi. Kama amekumbuka huyu, mimi siendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwambie Mungu, mahali pangu ni padogo kulingana na neno hili, ili Mungu apanue. Bwana asifiwe. Mungu anataka maelezo, maelezo yenye hekima. Wewe umwambie, ninakaa elimu moja, niko na watoto, watoto hao ni wakubwa. Mimi nikiota ndoto narusa hata mkono, naweza gonga sufuria. Umweleze. Na hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sufuria saa ingine ni moto, haijapoa vizuri, ulipiga late. Sasa asubuhi ukiamuka utasema ulichomekea wapi? Kwa sababu unaelewa ni jambo la aibu, huwezi ukasema. Utasema ni ajali tu kama zile zingine, lakini mniombee. Bwana asifiwe. Anataka maelezo umwambie neno lako linasema tukiingia kuomba tufungue mlango, tuingie ndani ya nyumba ya ndani ili tukuombe. Lakini mimi sina mlango wa ndani, niko na pasia, nisaidie. Sasa hapo tumeelewana, si ni kweli? Uliza mwenzako, si unaona pasia? Hiyo ni ukweli, si unaona? Haya, tunataka Mungu tumuombe hapa aondoe hiyo pasia. Bwana asifiwe. Ili alitimize neno lake vile alivyosema kwamba muingie katika mlango wa ndani mfunge. Sasa utaomba vizuri, mlango wa ndani, mwambie Bwana, sasa vile ulisema kwa neno, nimefunga mlango, sasa ninaomba, lakini pasia hapana, si mlango wa ndani. Hii ni pasia tu, utafunga wapi? Anangoja umweleze, si unungunike, si ulalamike. Mwambie Bwana, neno linasema. Amen. Mwambie Bwana, neno lako linasema mahali pangu ni padogo na sina mahali pengine pa kwenda. Ninaomba sasa kwa neema na mapenzi yako, biashara yangu ipanuke, nipate pesa ya kutosha, kazi yangu inuliwe iwe kazi ya maana, ili kwamba nipate pesa nzuri ya kulipa nyumba kubwa mahali nafunga mlango wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoomba ombi hili, siombi kwamba uende ukae hapo. Mwambie Bwana, sina bishop alihubiri na lile neno na mimi nimethibitisha ni kweli. Kwa hivyo sasa sitalala hapa kwa nyumba niseme vikuje. Sasa nifungulie mlango ninapotoka, niendee kazi kubwa, niendee biashara kubwa, maana maono yangu ni makubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo kazi ikibarikiwa, hiyo biashara ikibarikiwa, utaanza kukaa vizuri katika jina la Yesu Kristo. Na ukiona imeanza kupanuka hivyo, usiendelee tena kukaa hapo. Ambia Mungu, sasa mlango nimemaliza kufunga, nimeona ni kubwa vizuri, sasa nipe ploti. Sasa nipe ploti. Mahali nitajenga niite kwangu. Mahali nitapaki gari, ambia mwenzako mahali nitapaki gari. Mahali nitajengea kuku. Mahali nitaweka ile wanaita wasungu garden. Si muongee kwa sauti. Si tunahubiri Injili. Anasema hivi. Bwana asifiwe. Mahali nitajengea huko nje nyumba ya wageni. Unajua mnaongea ni kama mtai kupata. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako mahali nitajenga kule nje nyumba ya wageni. Ndio hiyo. Tupie Yesu makofi. Amen. Mungu anataka aambiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mimi nimeokoka. Na Yesu ni Bwana. Na kuanzia leo naenda step nyingine. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio hiyo. Bwana asifiwe. Unajua mimi zamani niliomba hivyo. Siwaambii kitu ati sijafanya. Nilimwambia Mungu neno ndio hili. Mimi ni mtumishi. Tena nimeokoka. Na neno lako liko na nguvu ya kupanua mipaka. Anza na mimi. Ndio nikiwaambia waamini. Bwana asifiwe. Na akatenda hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anataka umueleze, sio kulalamika. Mueleze.
Omba kwa imani, mwambie Bwana, mahali nimekaa hapa, nimekaa miaka mingi, umenibariki hapa, pamekuwa padogo, nataka kusonga mahali pengine, lakini sitasonga peke yangu, ninaomba nisonge na wewe. Bwana asifiwe. Naomba nisonge na wewe katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako usiangalie miaka. Mwambie usiangalie miaka. Hata kama ndoa imechelewa. Yaani umwambie ukiwa serious, hata kama ndoa imechelewa. Usiangalie miaka. Lakini muulize uko na miaka ngapi siku hizi? Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni yako ni yako hata uwe mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu alikuwa anangoja upate hili neno la leo, maana iko na kifunguu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wao wakanyenyekea na wakasema tunaenda tujenge kule, na shetani anajua unapoenda kujenga atainuka akupige vita. Biblia imesema hapa alimpiga mmoja, hakuwapiga wote. Alimpiga mmoja. Kwa nini umekuja kukata mti na kujenga? Ile soka ianguke ndiye awache. Lakini aliwacha, aliita baba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikikuombea hapa, Mungu atakufanya uwe mtu mkubwa na utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Na wale waliyekatalia hizo baraka wakasema hautapata, walisema hautapata, lakini katika jina la Yesu utaenda kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu waliyesema isame kwa maji, ambia mwenzako itaelea. Itaelea katika jina la Yesu. Mungu ataileta juu ionekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wao wakasema iende na ipotee, ikaanguka. Akalia sana na akasema, baba yangu nisaidie. Alijua na nguvu kushinda baba yake. Na alijua nikiita baba nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alipoitana ilikuwa imeisha kabisa. Unajua mimi nikiangalia katika ulimwengu wa roho, kuna wale waliefunga na kusima ndoto yako, lakini watashangaa. Maana Bwana ataifungulia katika jina la Yesu Kristo. Itafunguliwa na utaiona. Ile chuma ilipoombewa ikatoka juu, waliona wote. Kwa hivyo wale wote waliyesema utaona, wataona na wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hautaona watoto, lakini watoto utaona katika jina la Yesu. Amen. Walisema hutajenga, lakini katika jina la Yesu utajenga. Bwana asifiwe. Lakini wakati wameamini neno hili, nisiwe na upili mimi. Oh, kumbe ni wote. Jipigie makofi. Amen. Bwana asifiwe. Wakati unataka imani yako iongezeke, usizime kwa kioo. Unajua kioo itakudanganya, ni ya mzungu hii. Kumbe nimeisha hivi. Miaka imeisha. Ni 49. Ni 50. Na unajua tuko December. Mpaka unashangaa unasema, oh, I am finished. Na tunaenda 20. Hiyo miaka itakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, mimi siangalii miaka. Kuanzia leo nataka baraka zangu. Kuanzia leo nataka baraka zangu. Katika jina la Yesu nataka baraka zangu. Mwambie Bwana baraka zangu. Mwambie Bwana nataka zilio zangu. Oh, haleluya. Nataka baraka zangu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wao wakasema tupe ruhusa baba tuende. Naye baba hakukataa kwa sababu ni baba ameelewa wanahitaji kukaa mbali kwa heshima, nendeni mkachenge, akawapa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa leo unaendea kazi kubwa. Amen. Wapende wasipende, Utaendea kazi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaomba hapa leo, kuzimu yote mpaka itatingizika. Bwana asifiwe. Kila kitu Mungu alisema upate, yeye si mwanadamu, ni Mungu na abadilike. Haijalishi imechukua muda gani, lakini leo ndio hiyo siku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akawaambia nendeni, lakini mmoja akawa mwerevu akasema, Baba, tunakuomba tuende na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi mmefika na mimi nimefika. Bwana asifiwe. Walipofika Elisha akaomba na wao wakaamini. Mimi nimefika na wewe umefika. Amen. Na sote ni wa imani. Ile imebaki ni kumjulisha Mungu. Hiyo tu. Amen. Wao wakalia wakasema, Baba. Walianguza wapi? Si baba alikuja karibu? Na mimi Mungu amenituma nimekuja karibu. Bwana asifiwe. Ili niombe yale waliyesema mabaya kupate, au hiyo mabaya haitakupata, utamaliza mwaka salama. Katika jina la Yesu Kristo. Utamaliza salama na utaenda mbali katika jina la Yesu. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye kutenda ishara, miujiza na maajabu kwa wale walioamini. Kama unaamini useme imeni kubwa. Yes. Hallelujah. Ile imani ndiyo ilifanya waseme tuende na wewe, kwa maana walijua peke yao hawataweza. Kwa hiyo wakaambia baba yao, tunaomba baba tuende. Bwana asifiwe. Ndio shetani asije akatulemea. Kwa hiyo tumefika kipindi hiki leo kwa sababu ya maombi. Mbea mwenzako, tumefika hapa kwa ajili ya maombi. Wangetumaliza zamani, lakini Mungu ametulinda. Amen. Haleluya. Kwa hivyo neno lolote ambalo umengoja muda mrefu itatimia lini? Sasa imetimia katika jina la Yesu. Mungu ametimiza ndoto yako katika jina la Yesu. Imetimia hiyo. Bwana asifiwe. Alipopewa ile chuma, kazi iliendelea. Bwana asifiwe. Aliulizwa iliangukia wapi, akasema ni pa, na pia akatupa nini? Kijiti. Ikaelea juu. Mwambie basi chukueni. Ambia mwenzako chukua baraka zako. Mwambie tena. Mwambie tena. Sasa mkiongea hivi kama watu mmesikia njaa, ama niwaachie hapa? Niwaachie hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Nataka utembee kama mtu amekula chakula ya kiroho. Ndio shetani haipiki. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako usinione hivi leo. Utashangaa. Mungu ameniitia. Mungu ameniitia baraka kubwa. Mungu ameniitia baraka kubwa katika jina la Yesu. Amen. Yes. Bwana asifiwe. Wao wakasema tunaenda kukata miti. Kwa hivyo wale mnasafiri, msiwache Mungu nyuma. Kikula mandazi ya sikukuu, kichinja jogoo, kichinja mbuzi, ukumbuke kuna mtu hataki uchinje hiyo jogoo. Na anaweza kuwa hapo ukichinja anasema kumbe ni sikukuu. Yaani leo unachinja jogoo, usifikirie atafurahi. Bwana asifiwe. Unaweza enda uchinje, ukirudi hapa kazini unaambiwa usikanyage hapa. Mpaka unashangaa una makosa, ikuni kumeenda nini? Kwa hivyo nenda na Mungu. Nenda hiyo safari na Mungu. Hiyo sikukuu kula ukiwa na Mungu. Na mwaka fungo ukiwa na Mungu. Na Mungu atakutangulia mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya imani, Kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya kuchunga mipaka, Mungu aliwabariki kila mahali walipoenda. Kwa hivyo na mimi ninaomba mahali popote unaenda ujifunze kukaa na baba, kukaa na mama, mzazi wako aliyekuzaa, na baba yule ambaye amekulea, na baba na mama wale wamekulea kiroho. Uliza wewe mwenzako, unajua baba yako? Mwambie hapana, si baba mzazi. Muulize, unajua baba yako? Ama umesahau nikukumbushe? Bwana asifiwe. Ni nani na usimnyosee kidole? Maandiko yanakataa. Ukitaka vizuri utafanya hivi, lakini usifanye hivi. Maandiko hii ndiyo inakataa. Uliza mwenzako, ulikuwa unajua hivi? Bwana asifiwe. Ni maandiko yanasema usinyoshe hivi kidogo kwa mtumishi aliyepakwa mafuta, na si ile mafuta ya mboga. Si ya mboga. Najua ya mboga pia wameleta aina mingi itakuchanganya. Ile yao si ya mboga, ni ya roho. Bwana asifiwe. Ni ya roho, ndio maana maombi ikiombwa moto unawaka. Bwana asifiwe. Maombi hiyo ni ya roho, ikiombwa katika roho na wewe umeamini, lazima moto uwe na lazima shetani akuachilie. Apende asipende. Bwana asifiwe. Apende asipende, lazima akuachilie ili upate nyota yako. Kama manabii hawa, Biblia imesema wana wa manabii wao waliamini, wakawa na maono kwamba mahali tunakaa ni padogo. Wakamwambia baba yao, kama hao ni manabii, kama hawa ni manabii na wanajua kunyenyekea, wewe utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe ubarikiwe, wewe utanyenyekea kiwango gani kwa kumuonyesha Mungu ninamheshimu yule uliyeweka mbele yako? Maana utaulizwa siku ile itakapofika, niliweka mbele yako fulani na fulani na fulani, ulifanya nini? Bwana asifiwe. Majibu hayo Bwana anayahitaji ili kwamba wewe mwenyewe ukaseme ni jambo gani ulilolitenda, ni mti gani uliyekata, ni mambo gani makubwa uliyoyafanya katika ulimwengu huu, wakati ulio na nguvu umefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule aliyeokolewa ni mtu wa maono, ako na uwezo wa kuona mbali, ako na uwezo wa kupiga mahesabu na kumwambia Bwana, umetembea nami mwaka huu wa 2022 tangu Januari mpaka leo, na Mungu umeniwezesha, nimefanya haya, nimefanya haya na haya sijafanya, na yaweka mbele yako na kuomba unisaidie, maana peke yangu siwezi, na ninajua kule mbele kuna maadui hawataki niendelee, na peke yangu siwezi, ninaomba unisaidie. Bwana asifiwe. Unyenyekee na umuonyeshe Mungu unataka msaada, unataka usaidizi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni pesa isimame kwa mkono, hiyo ni mipango ile imepangwa na Shetani, na Mungu anataka iondoe ili ubarikiwe. Hata ukipata pesa kidogo ikae kwa mkono ikusaidie na uione katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi wameamini neno hili kwamba linawezekana? Neno hili linawezekana. Bwana asifiwe. Kwa sababu walikuwa na maono mazuri, wakamwambia Elisha, tupe ruhusa. Bwana asifiwe. Na maono yao yalitimia kwa kunyenyekea na kujua ya kwamba huyu mtumishi ako na mafuta ya baraka, tutafanya nini ili nasi tubarikiwe tukiwa chini yake. Ndio maana Biblia inasema siku zote Joshua alikaa chini ya Musa, Musa akiwa baba yake wa kiroho, akajua kunyenyekea, akajua kusikiza, akajifunza kitu kutoka kwake. Miaka ya uzee 120 ya Musa ilipofika, akaaga dunia, maana ni mzee, amesiba miaka. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ameshika maagano, Mungu akasema, sasa mtumishi wangu Musa amelala, lakini sasa nafasi yake na mahali pake patachukuliwa na Joshua mwana wa Nuni, kwa sababu hapo zamani aliwekelewa mkono. Tupige Yesu makofi. Kwa sababu hapo zamani aliwekelewa mkono na baba yake, na hiyo mkono imemsaidia mpaka Mungu ametambua mbinguni kwamba huyu aliwekelewa mkono na Musa, achukue nafasi hiyo sasa, aendelee mbele, awe mtumishi, awaongoze wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuombee, Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akuinue.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akutangulie.
Amen.
Uone neema.
Amen.
Uone baraka. Katika jina la Yesu.
Amen.
Tusimame tu. Amen. Chukua dakika mbili tatu, mwambie Bwana yale ambayo umepitia. Kama umekosea, mwambie umekosea. Kama yoyote yale ambayo unahitaji, kama ni kazi, kama ni magonjwa, mwambie Bwana, sasa kipindi hiki niko mbele yako. Kama ni mapepo yanakusumbua, mwambie Bwana. Kabla sijaanza kuomba, mwambie Bwana, mjulishe Bwana. Maana hawa walijulisha mtumishi kwamba tupe ruhusa, naye Bwana akatenda. Haleluya. Mungu Baba mwenye rehema na Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu wa Israeli. Wale wana wa manabii walijifunza kukaa chini ya baba yao Elisha, ndiposa walibarikiwa. Mungu wa Israeli mwenye rehema, mwenye huruma, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, naomba katika jina la Yesu utamalaki Baba, utawale Baba, uwatakasa wapendwa, uwashike mkono, uwatangulie Mungu kila mahali wanaenda Jehova, kuanzia siku ya leo waone mkono wako. Kuna baraka zao zilizimwa na Shetani ili kwamba zipotee kama kile kichuma kilichoanguka Baba ndani ya yale maji. Lakini Elisha mtumishi wako alipoomba Baba, kilielea Baba, kilionekana Baba, kile kilikuwa kimepotea kiliweza kuonekana. Elisha akamwambia yule wana wa manabii mmoja wapo, kichukueni. Najua leo kuna wengi nyota zao zimefungwa, kuna wengi wamepitia hali ngumu, kuna wengi walitarajia mema, lakini badala ya mema yakatokea mabaya, kwa sababu Shetani Ibilisi aliingilia maisha yao. Na wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na huruma. Nimekuhubiria neno lako Baba, wameniambia wameamini, wameniambia wameamini, wameniambia wameamini kwamba Baba unaweza kubadilisha maisha yao ya kale yawe mapya Baba, katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kila roho iliyozuia neema na baraka zao uiondoe mbele yao, ili waweze kufanikiwa, ili waweze kubarikiwa, ili waweze kupata kibali. Oh, haleluya. Sontorobosika Yesu rebagantarabosaya. Ninge Yesu rebagantarabosika radora daya. Baba, nakuombea rehema, nakuombea toba, nakuombea msamaha Baba. Yoyote yule ameasi anateseka leo kwa makosa yake Baba, naomba umsamehe Mungu, naomba umsamehe Mungu, naomba umsamehe Mungu. Yoyote Baba yule anateseka leo, Mungu wa Yakobo, kwa makosa yake Baba, umsamehe Baba, ili ninapoenda kuomba ombi hili lifike kwako mbinguni, asaidike Baba, maisha yake ya fukara yamuondokee, maisha yake ya vifungo yamuondokee, maisha yake ya mateso yamuondokee, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Jehova. Umejaa rehema na rehema, na neno lako linasema Baba, walio wako Mungu wa Yakobo hautawaacha Baba, hautawaacha Baba, hautawaacha Mungu wa rehema, hautawaacha Mungu wa rehema. Rotorobosika Yesu rebai ninge Yesu rebagantara. Wale shetani alichelewesha ndoa yao Baba, katika jina la Yesu ifunguliwe. Wale shetani alichelewesha kazi zao nzuri, katika jina la Yesu wafunguliwe. Wale shetani alichelewesha safari zao za ng'ambo, katika jina la Yesu wafunguliwe. Baragotorobosika Yesu rebai. Kila hali ngumu wanapitia wale walioamini, Baba wafungue, Baba wafungue, Baba wafungue, Mungu wa Yakobo wafungue. Kila kifungo kaondoe, kila kifungo kaondoe, Tumekataa katika jina la Yesu kila kifungo ya shetani. Haleluya! Kataa kifungo, kataa kifungo katika jina la Yesu. Bwana anasema anataka kuokoa, anataka kukomboa, anataka kufungua wale waliofungwa, anataka wafungue wale waliozuiliwa neema na nyota zao, wale wanaoteseka na magonjwa mbalimbali, wale wanaofungwa wanaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Mapepo yanaenda kuondolewa, vita shetani inaondolewa, magonjwa yanaenda kuondolewa. Bwana anataka umwambie vile wana wa manabii walimwambia Elisha ili awaombee kwa Mungu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ni kitu gani unataka aandae mbele yako. Mwambie Bwana, mwambie kwa bidii, mwambie Bwana umekataa, umekataa maisha haya. Mwambie umekataa umasikini, mwambie umekataa magonjwa, mwambie umekataa mateso, mwambie umekataa kuonewa, mwambie umekataa kukataruliwa. Uribagantara. Mungu mwenye rehema na rehema, hakika wewe ni Mungu umejaa rehema na huruma, utamalaki na utawale. Uribagantara uwatakase Mungu wa Yakobo walionewa Baba, walionewa Mungu wa rehema, walionewa na Ibilisi na wafunguliwe sasa katika jina la Yesu. Walionewa na mapepo, moto wako wa Roho Baba usuke na kutawala sasa na kuondoa hiyo mapepo. Moto wa Roho katika jina la Yesu utawale kila mahali, utawale kila mahali, utawale sasa kila kona na kuondoa mapepo na magonjwa na mateso. Moto wa Roho kutoka mbinguni. Santara bosika na dora dai. Walipoomba wana wa nabii, neema yao ilifunguliwa, neema yao ilifunguliwa, neema yao ilifunguliwa. Ori bagantara bosaya. Mungu wa Yakobo mwenye rehema, naomba waachilie sasa, naomba waachilie sasa, naomba waachilie moto wako wa Roho kutoka mbinguni Baba, katika jina la Yesu, ili wale wanaoteswa, wale wanaoteswa Baba yangu, wale wanaoteswa na mapepo na majini, na ichome yote, na ichoma katika jina la Yesu. Moto wa mbinguni sasa utawale na kuangaiza hiyo mapepo. Ndio, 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 ndio nabii, ndio nabii, ndio, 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 ndio. Sasa tawala moto wa mbinguni katika jina la Yesu, kila kona. Ribai, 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 ribai Baba, ribai, ribai ati, ribai Baba, hori, ribai, hey, Rabi, tawala sasa, tawala moto wa mbinguni, ribai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala, tawala sasa, tawala sasa, tawala, komboa watu wako, komboa, komboa, komboa sasa, ondoa vifungo. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, vifungo inaondolewa, vifungo ndio hiyo, vifungo inaondolewa. Moto umesuka, Baba amekubali, amekubali hiyo maombi mbinguni, ameachilia moto, ameachilia moto, moto wa kuteketeza mapepo na majini, mateso na magonjwa yote inaondolewa, yote. Kataa, ribai, ribai Baba, ribai, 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 ribai Baba, ribai, ribai ati, hori, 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 ondoa magonjwa, ondoa hiyo presa Baba, ondoa hiyo magonjwa ya presa, ondoa hiyo magonjwa Baba, ondoa, ndio, ndio hiyo, ndio hiyo inaondolewa sasa, ndio hiyo magonjwa ya presa yote, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, mapepo na majini yote inaondolewa. Hiyo baresi, hiyo baresi ni yote iliyosukuma na wachawi na waganga na devil worshippers, yote ndio hiyo sasa, yote inaondolewa. Magonjwa yote sasa inaondolewa. Moto umewaka wa Yesu. Rebabagantarabosi karabai rabai rabai baba, hey, rabai rabai rabai, ondoa mateso sasa, ndio ondoa magonjwa, ondoa vita, ondoa mateso, kila roho isiyotokana na wewe hala lagori atarabosika rabai, hiyo roho iondoe, tumekataa kila roho isiyotokana na wewe, naikataa, naikataa, naikataa. Hori hori, ha ha, rabai, ha, rabai, ha, rabai. Mapepo yote lazima mtii sauti ya Bwana. Rudi kuzimu, wakati wenu umeisha, wakati wenu umeisha. Mungu amekataa. Lazima watu wakuwe huru, lazima wafunguliwe, lazima katika jina la Yesu. Bwana amekataa mateso ya watu wake, kama vile alivyokataa Waisraeli walipoteseka, walilia Bwana akaitika, walilia Bwana akaitika. Ori bagantara bosika nenge Yesu rebai, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye nguvu. Ondoa mateso kwa idi na Baba, ondoa mateso. Ndio, Tumekataa hiyo mateso kwa ajili. Vibaya. Toka katika jina la Yesu. Na kuamuru pepo mchafu. Mwachilie. Mwachilie. Toka kwa baraka zako. Haraka. Na kuamuru. Toa sauti. Ha! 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 Baba! Toa sauti na kurudi kuzimu. Haraka. Na kuamuru wewe. Mapepo yote na majini. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha katika jina la Yesu. Oh, ribaganta rabosika rabo. Rita rabosika radai. Tawala kila kona sasa. Tawala, tumekataa mateso. Tumekataa mateso, kataa mateso. Kataa mateso haraka. Kataa. Kataa katika jina la Yesu. Ndio hiyo inaenda. Roho ya mateso. Ndio hiyo inaenda, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo inaondolewa. Ndio hiyo. Ndio hiyo inaenda sasa. Ndio hiyo inaondolewa. Ndio hiyo sasa. Ondoka. Ondoka wewe, roho ya mateso. Katika jina la Yesu. Ondoka haraka. Pepo ya mateso wewe. Pepo ya mateso. Ondoka. Katika jina la Yesu uzima. Ori barasa la bosika la ba. Ha, ribai. Ribai. Roho ya mateso kataa kabisa. Lazima itoke. Bwana amesema hamutateseka tena. Bwana amesuka mwenyewe. Amesuka mwenyewe. Hori! Habaratini control. Amesuka mwenyewe kuondoa mateso katika nabii, katika watu wake, katika nabii anaondoa hiyo mateso. Amesema lazima iende. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Ori. Haleluya Baba. Haleluya Nabii. Amesuka mwenyewe. Amesuka kukomboa kanisa. Amesuka mwenyewe. Amesema lazima akomboe wale walioamini. Oh, haleluya. Bala ila gloria rabai. Baragotu rabasiga radai. Baba radini. Baba ribai. Baba ribai. Baba radini. Baba ribai. Baba ribai. Ori ribai. Ori ribai. Ondoa mateso Baba. Ori ribai. Kama vile umeahidi Baba. Ori ribai. Wale wanateseka Baba. Kwa ajili ya magonjwa Baba. Kwa ajili ya mateso Baba. Kwa ajili ya vita Baba. Ifike mwisho vile umesema. Ori Baba. Ori Baba. Ori Baba. Ori ribai. Kama vile umeahidi, naomba utimize neno lako. Naomba Baba utimize neno lako. Naomba Baba utimize neno lako. Kazi yote ya giza ifike mwisho sasa. Ifike mwisho sasa. Ifike mwisho. Ifike mwisho sasa. Ifike mwisho ndio hiyo. Ifike mwisho sasa. Ndio hiyo inaenda kuisha. Katika jina la Yesu. Rabai, Rabai, haraka, haraka wewe, haraka, Rabai, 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 Rabai. Ondoka wewe. Mwachilie. Rabai, bai, bai, Rabai, bai, Rabai, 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 ratini. Rabai baba. Bai, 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 bai. Rabai baba. Rabai. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho. Ondoa hiyo roho baba. Ondoa baba. Hiyo pepo ina nyoka. Mkononi mwake nimekataa. Mkononi mwake nimekataa. Mimi nimekataa baba, nimekataa. Nimekataa hiyo pepo ina nyoka mkononi mwake. Iangamize leo. Iangamize leo. Ndio. Iangamize. Komboa huyo dada. Ndio. Mkomboe. Ndio huyo sasa anakombolewa. Ndio huyo dada anakombolewa. Ndio huyo anakombolewa. Neema inatoka sasa. Ndio huyo anakombolewa. Ndio huyo anakombolewa. Hiyo pepo inarudi kuzimu. Lalai, lalai baba, lalai, lalai baba, lalai. Ha! Ribai. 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 Mwachilie. Hakuna huruma. Bwana amekataa. Bwana amesema lazima akomboe walioamini, lazima aondoe mateso, lazima aondoe kilio. Ori tarabosaya nenge Yesu rebai, nenge Yesu rebai. Mwambie Bwana aondoe hiyo kilio. Rebai rateni. Haleluya. Sontorobosika Yesu rebagantarabosaya. Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye rehema. Nisema nini Baba? Umetawala Baba, umesuka Baba, umejionyesha Baba. Wewe ni Mungu wa hakika. Umesuka kukomboa, umesuka kutakasa, umesuka kufungua walionewa na shetani, umesuka kufungua walionewa na shetani. Uri bagantarabosaya. Na hiyo roho iliyofunga Pamela na ikasema huwezi enda mbali, nimeiamuru hiyo roho katika jina la Yesu. Lazima ataenda mbali, lazima ataenda mbali, lazima ataenda mbali.
Katika jina la Yesu. Ribai katika jina la Yesu. Ribai. Ribai ati. Tawala Baba, ribai. Kila roho inayozuia neema na baraka tumekataa. Lazima itii amri ya Mungu na lazima watu wa Mungu wafunguliwe. Kiritarabosika Yesu ribagantarabosaya. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, umejaa rehema, umejaa huruma Baba, umejaa neema. Kumbuka hiyo nyumba ya Esa, usiwache ipotee. Hiyo kiambasi ya Shetani nimeikataa mbele yao, nimekataa, nimekataa, mimi nimekataa, nimekataa. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka mbele yao. Vibaya ti, hey, vibaya ti, clearance and control, vibaya, tawala bai, tawala Baba, rabai, hey, hey, Shetani ashinde. Ori, ribai Baba, ribai, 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 ribai Baba, ribai, ribai, ribai. Wako wapi? Wako wapi wenye imani? Baba ribai, ribai Baba, ribai, ribai, ribai. Anauliza wako wapi? Ribai Baba, ribai Baba, ribai Latin, ribai, ribai Baba, ribai Baba. Wako Baba, wafungue. Ribagantarabosigaradai. Oribagantarabosigaradai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, utukuzwe kisasi na kingine, utamalaki na utawale. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe unatakasa, wewe unafungua Baba. Wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye rehema. Kila mmoja aliye na roho iliyo chafu isiyo safi machoni Baba, hiyo roho nimeiombea sasa, kuanzia dakika hii itakasike, itakasike, itakasike katika jina la Yesu. Uchafu wote Baba, kwa hiyo roho ulioletwa na Shetani, nimekataa hiyo uchafu. Baragotorobosika Yesu reba. Kataa na kumwambia Bwana, nitakase nisafishe kabla neema ichaondolewa. Bwana anataka kuinua wengine, Bwana anataka kufungua wengine, Bwana anataka kuachilia neema na baraka, lakini ananiambia kuna uchafu. Oh, ribagantarabosaya nontorobosika Yesu ribagantarabogoraragai Baba yangu. Oh, ribagantarabosika Yesu ribagantarabosaya. Wewe ndio unajua ni uchafu gani unazungumzia katika roho Baba. Mungu wa neema, Mungu wa Israeli Baba. Oh, ritarabosaya. Ndio uchafu, bariki watu wako. Ndio uchafu, inua watu wako. Walio na uchafu uondolewe Baba. Usiwache waendelee kukaa katika uchafu. Maana neno lako linasema Baba, ulikuja kutakasa na kufungua. Wote waliamini, wote waliamini, wote waliamini. Yoyote ambaye ameamini na ametiwa uchafu na Shetani, huo uchafu uondoe katika jina la Yesu. Ribai, ribai, ribai. Suka Baba, ndio, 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 ndio Rabi. Ondoa, ondoa, ondoa hiyo uchafu. Ribai ratini Baba, control ribai. Oh, ribaganta rabosika rabai. Ondoa hiyo vizuizi. Ondoa hiyo uchafu Baba, na vizuizi ondoa. Tumekataa. Tumekataa Baba. Rabi. Ondoa. Hiyo vizuizi ondoa. Hiyo vizuizi ondoa. Mwambie tumekataa. Ondoa vizuizi Baba. Tumekataa vizuizi. Tumekataa. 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 Ndio, tumekataa. Rabi, tumekataa. Ondoa vizuizi kati yetu. Ondoa. Tumekataa. Kwa imani tumekataa. Inaenda. Tumekataa. Tumekataa. Ndio hiyo, tumekataa. Ndio hiyo inaenda. Tumekataa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo vizuizi inaondolewa. Ndio hiyo inaondolewa. Vizuizi inaondolewa. Ndio hiyo sasa inaondolewa. Ndio hiyo inaondolewa. Kwa mingi mtu anaondolewa. Kwa mtu anaondolewa vizuizi, vizuizi. Kataa hiyo vizuizi. Vizuizi. Vizuizi inaondolewa. Vizuizi palai, palai, palai wewe, palai. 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 Mwachilie haraka. Mwachilie. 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 Ah, mwachilie. Lazima mwachilie. Ni Bwana amekataa. Bwana ndiye amekataa. Bwana amekataa. Ribai. Ribai. Bwana amekataa. Bwana amekataa. Bwana amekataa. Vizuizi Bwana amekataa. Bwana ndiye amekataa. Ribai lakini control Jerusalem. Ribai. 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 Ribai.
Mwachilie. Mwachilie. Kuna mzee aliyekufa ndani yake. Toka ndani yake. Huyo mzee aliyekufa. Huyo mzee aliyekufa. Tumekataa. Kuna mtu mzee anapigana naye. Hiyo roho ya mtu aliyekufa. Tii mamlaka. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka, huna mamlaka. Hiyo pepo ya nyoka mbele yake tumekataa sasa. Tumekataa. Tumekataa. Hiyo roho inazuia baraka zake. Hiyo pepo hiyo. Hiyo pepo hiyo. Mbele ya miliki mtu hiyo pepo. Hiyo pepo moto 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 wa Yesu. Moto ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo moto wa Yesu. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Itisha kabisa, ndio hiyo moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Ribabagantara bobose karabagantara bosaya. Rotorobosika Yesu rebagantara bosika rabai. Ha! Ribai. Baragotorobosika rabai. Ribai ganda sedare kaira tin. Hiyo kamba ya mauti mbele ya membo baba ondoa. Tumekataa. Pepo ya mauti. Hiyo ya mauti. Tii sauti haraka. Tii sauti. Tii sauti. Tii sauti ya Bwana Yesu. Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti. Roho ya mauti wewe. Si. Katika jina la Yesu Kristo. Baragotorobosika Yesu reba. Riba kantarabosika Yesu reba kantarabosaya. Riba iganda saida kaira din. Hiyo roho iliinuka mbele ya Alisiba kuzuia baraka zake. Tumekataa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Lazima iende. Hiyo giza lazima iende. Tukataa sote hiyo giza lazima iende. Katika jina la Yesu. Hiyo giza mbele ya Alisiba inazuia neema na baraka. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo giza. Tumekataa pepo ya giza hiyo. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa pepo mchafu. Tii sauti na kwenda kuzimu. Riba kantabo sika Yesu riba. Mungu mwenye rehema. Fungua mzee Patrick. Fungua mzee Patrick. Tumekataa mateso kwa nyumba yako. Yotorobosika Yesu riba kantara bosaya. Rabai. Ndio. Ndio, Rabai. Ndio. Ndio. Tumekataa. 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 Roho ya mateso. Tumekataa. Shindwa katika jina la Yesu. Ribaganta bosika Yesu ribai. Rabai ganta saidar. Checking Jerusalem control ribai. Ratini control. Ratini control. Ratini control. Barago torobosika radora dai. Baba. Baba ribai. Hodi hodi ribai. Baba Ratini. Ribai. Ratini. Ribai. Ribai Baba. Ribai. Ha. Ribai. Ribai Ratin. Ribai control. Hey, Baba, Ratin. Clear license. Clear license, Baba. Ribai. Ribai Baba. Ribai. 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 Fungua Yesu. Ondoa pepo inazunguka kwa tumbo. Ondoa pepo. Ondoa pepo. Ondoa pepo. Ondoa. Ondoa hiyo pepo. Ondoa hiyo pepo. Ondoa hiyo pepo ndani yako. Rabai. Ongea haraka. Ongea haraka, tii sauti. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Ribai. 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 Checking ribai. Ratini control. Ratini control. Ratini control. Ratini control. Ratini control ribai. Ratini control. Ratini control. Ribai checking ratini control. Barago turobosika rabai. Parai baba. Parai ratin. Parai control. Parai ratin. Parai baba. Hori. Hori. Hori ribai. Hori ratin. Hori control. Barago turobosika radai. Ratini gitagai. Jerusalem ribai.
Hodi hodi ratin. Hodi hodi control. Jerusalem rebai. Jerusalem rebai. Hey! Rebai ratin. Control Baba. Rebai. Rebai. Rebai ratin. Fungua njia. Fungua njia. Rebai ndio. Fungua. Fungua njia. Fungua njia Baba. Fungua Rabi. Fungua njia Baba. Mbele ya kila mmoja fungua njia. Ribakanta bosika radai radi. Checking Jerusalem. Checking radi. Fungua njia Baba. Hallelujah. Hallelujah. Ribai ratin. Ribai control. Barakaita saida rikai radin. Jerusalem ribai. Jerusalem ribai. Jerusalem ribai. Ratini Baba. Ratini Baba. Mabaya ondoa. Mabaya Baba ondoa. Mabaya Baba ondoa. Mabaya Baba ondoa. Waliasi wasamee. Waliasi wasamee. Wafungulie neema. Ori. Kiria laison. Baba, Kiria laison. Kiria laison. Baba, Kiria laison. Baba, Kiria laison. Baba Ratin. Kiria laison Baba. Control Baba. Ratin control. Jerusalem rebai. Jerusalem rebai. Control rebai. Fungua alisi Baba. Fungua alisi Mungu wa rehema. Takasa mifupa yake. Takasa damu yake. Takasa damu yake. Rabai. Takasa tumbo yake. Takasa mgongo wake. Takasa miguu yake. Takasa mwili wake. Takasa jamii yake. Takasa njia zake. Mfungulie neema. Mfungulie neema. Mfungulie neema. Mfungulie neema. Mfungulie neema. Ndio Rabi. Kiria laison. Kiria laison. Ratene control. Kiria laison Rabi. Barago turobosiga Yesu rebai. Hallelujah. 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 Sayo. Nakushukuru Baba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Umetenda mambo makubwa waliyeteseka na kufungwa na Shetani. Umewafungua. Umeachilia neema, umeachilia baraka na kibali mbele ya kila mmoja. Jina lako liinuliwe. Santa Rabosikararaya. Sante Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Kuna mama Mungu alisaidia sana. Kama ako hapa acha aseme neno. Yule aliyekuwa na ugonjwa wa macho zaidi ya miaka 10. Ache hapa aseme neno. Shetani si aipizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Edna Monari kutoka Kisii Masimba. Nilikuwa sawa, sikuzaliwa nikivaa miwani. Ilianza 2009 tukiwa shule. Yaani ilifika mahali nikiangalia kwa blackboard sioni kitu. Nikaambiwa niende nipime macho. Nikapima, nakumbuka mara ya kwanza nilidanganya my dad. Nikamwambia nimepewa dawa hiyo ya kuweka kwa macho, sikutaka miwani juu ya kuchekelewa. Finally ikakuwa worse. Nikaenda hii moja ikafika mahali haikuwa inaona kabisa. So nikaenda nikaoshwa hii, nikapewa miwani. Since 2009 mpaka last week Thursday ndio nilitoa miwani. Miwani iko na changamoto sana, kama hujaivaa ni shida. Kama una shida ya macho usikubali miwani. Kama mimi kazi yenye nafanya ya kutengeneza pikipiki, so ukiwa huko unasikia mtu anakuita macho ine, fanya nini, miwani hufai kukaa hapa, unafaa ukue kwa hospitali, unafaa ukue wapi. Kwa saa zingine unapata tu mmekosana na mtu. Niliambia my dad, nikampigia simu nikamwambia saa hii mimi sivai miwani. Alishtuka mpaka akaniambia nimtumie picha aone vile niko. Watoto kwa nyumba hata mzee amini. Though nilichelewa, niliingia saa 4. Sijaienda kwa maombi for long. Vile nilipisha hivi afungue. Kwanza alisonga nyuma. Kaniuliza kai, hii ndio sikuona ama ni nini? Nikamwambia we ni mimi. Niliambia hebu simama nikuangalie. I hope siku moja akipata chance atakuja huku hata yeye ashukuru.
Juu hata yeye akinioa nimeshinda tu na hiyo miwani. Watoto wangu nimezaa wanajua mama yao ni wa miwani. Lakini sasa hii nashukuru Mungu sana. Nikienda hata kwa bafu siwezi toa miwani. Juu hata saa zingine najaribu kutoa, nyumba yangu iko tu next na bafu. Napata tu tumegongana na mtu. Tu anakuambia hata mchana we uoni. Si uvae miwani macho ine. Basi mpaka unashangaa hukuzaliwa na hiyo kitu. Kwa familia unafaa peke yako. Nasikia hata kama ukikosa vitu zingine unasikia macho ine ako wapi? Haku represent hapa, hakukuja hii. Lakini sasa nashukuru Mungu sana. Sijui nitamlipa nini lakini najua tafungua njia. Anashinda sasa taanza kwenda kanisa. Mimi ndio wa kwanza siaminingi kama naangalia tu eti mtu anavaa miwani anakupea. Hiyo siku nilianguka, sijai yaombewa nianguke. Nashangaa kwani mimi ndio naona vibaya ama ni nini? Nikiona na macho yangu for long. Sasa zingine unaenda kubadilisha hiyo miwani unaambiwa kama ni 7K hauna. Saa zingine kama ni 4K unaambiwa saa hii kuna promotion ya 4700 hauna, na ikiisha huwezi ona. Na ukipewa saa zingine unapewa mbaya hiyo lens unaambiwa si yako. Saa zingine unaenda unakosa yako juu yako, hata daktari anakuambia yako inaenda yani unaenda ukivaa wazi. Mpaka mwisho nakumbuka tukienda na mzee alituambia next mkikuja kubadilisha hamwezi pata hii lens yenu. Lakini sasa nashukuru Mungu, sasa nitaenda nimwambie lens nilipata yangu, sitaki yako sasa.
Tunakubaliana hivi? Si alikosa pesa ya miwani, lakini ile moja akashinda naye, piga tu magoti. Lakini Mungu ni mwaminifu, anafaa kuinuliwa. Amen. Kwa hivyo walipigana naye sana. Pale mlikuwa kwa maombi pale nikiomba, walikuwa wananijua mpaka jina yangu. Ananiambia wewe ndio umekuja kumfungua, na sisi tulisema ng'ambo aendi. Ama hawakusema ng'ambo aendi? Wakasema mambo mengi, lakini Mungu akaja na neno akamfungua macho. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni, kwa maana wewe unaponya. Dada huyo miaka mingi hiyo amekaa na miwani, lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu na katika ulimwengu wa roho Baba unaonyesha hizo roho zinapigana na yeye, kwa sababu umemfungua, umfungue kabisa Baba, utakase mwili wake, utakase roho yake, utakase mikono yake, utakase mikono yake, utakase mikono yake, na pia utakase macho yake. Waachilie Baba, waachilie Kristo, moto wako wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu umutawale sasa na milele. Amina. Afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe katika jina la Yesu.
Wewe, wewe, wewe,
Ni mimi na jina yangu haiwezi kubadilika.
tena, wewe, wewe.
Nimekuja kumfungua kabisa. Apande ndege, atapanda ndege na hakuna kitu utafanya. Umesikia? Atapanda katika jina la Yesu na hakuna kitu utafanya. Umezuia nini? Umezuia passport na nini ingine?
Hiyo ndio muhimu.
Hiyo ndio muhimu. Passport iko wapi yake?
Mimi ni shosho kwa kaburi.
Passport yake iko wapi? Kwa kaburi. Mlichimbia chini.
Sana.
Asienda ng'ambo. Sasa hapa lazima muachilie. Achilia passport katika jina la Yesu. Haraka. Nimeitisha moto kutoka mbinguni. Moto wa Yesu. Achilia. Hiyo passport achilia. Achilia. Achilia passport. Achilia. Nitasonga karibu. Achilia. Achilia hiyo passport. Achilia katika jina la Yesu. Achilia katika jina la Yesu. Achilia. Toa mahali uliweka. Toa haraka katika jina la Yesu. Mimi nataka hiyo passport.
Lazima apeane. Ita wenzako waambie wapeane passport. Waite haraka. Waambie waachilie. Waachilie passport. Waambie huyo mahali alienda kuna moto wa Yesu. Achilia. Mko wangapi wale mmezuia passport? Nataka namba. Mko wangapi? Mko saba. Achilia wote. Moto kwenu wote saba katika jina la Yesu. Peana passport yako. Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia hiyo passport. Achilia.
Mwache. Niachilia.
Achilia kabisa.
Bwana nipatie sadaka Mungu. Hakusikia. Mwambie utoe hii pepo hapa. Nilishindwa kazi kidogo sana. Shindwa. Sasa ona.
Hiyo nyoka yenu nimeomba moto juu yake. Nimeomba moto wa Yesu juu ya hiyo nyoka. Mnatesa naye watu. Moto wa Yesu. Pamba ina nyoka toka kwake. Toka kwake. Toka kwake haraka. Mnaona vile nyoka inatoka? Ondoka katika jina la Baba ina nyoka. Kazi yako imeisha kwake sasa. Katika jina la Yesu. Baba mchafu. Mwachilie katika jina la Yesu Kristo. Baba wa nyoka. Na kuamuru. Hauna mamlaka. Kazi yako yote imeisha. Imeisha kazi ya giza. Baba mchafu. Mwambie shetani afungue mlango. Mwambie. Mwambie afungue mlango. Mwambie afungue. Mwambie afungue. Haraka. Katika jina la Yesu. Mwambie fungua mlango. Mahali ulinituma sikuweza. Mwambie fungua mlango.
Hata niacha. Aje.
Mwambie afungue. Kazi yenu yote imeisha.
Sikufaulu.
Mwambie mlango wa kusini.
Faulu.
Fungua.
Nilijikuta asubuhi kwa pikipiki. Ameniacha Kangemi akakuja huko.
Alikuacha wapi?
Kangemi.
Kangemi.
Eh.
Kazi yenu imeisha.
Aliacha nyoka yangu.
Alikuacha nyoka huko.
Aje.
Nimelaani hiyo nyoka.
Ai, meua.
Ikufe. Ikufe.
Meua Mariamu.
Ikufe.
Mariamu wangu.
Hiyo mali ya setani hiyo.
Mariamu wangu.
Kufe katika jina la Yesu.
Mariamu wangu amekufa.
Pepo aina ya nyoka. Kazi yako imeisha.
Ai, ai, ai.
Katika jina la Yesu. Achilia nyota zake.
Ai. Ai.
Achilia.
Ai. Ai.
Kazi yote ya giza imefika mwisho. Toa alama zenu zote kwake.
Ile ndiye amerudi hapo Kayole. Sai.
Ako wapi?
Hapo Kayole.
Kayole.
Daktari imeisha. Amekuja kutoka ng'ambo kama mzigo.
Amekuja kama mzigo. Kazi yenu yote imeisha. Toa alama yenu kwa uso wake. Toa haraka.
Unaona mbali?
Toa katika jina la Yesu. Toa alama yenu. Toa alama yenu. Toa. Toa katika jina la Yesu. Toa kabisa. Toa haraka. Toa. Toa kwa macho. Hakuna magonjwa ya macho tena. Kwa wale mlikuwa mmefunga hiyo macho mlikuwa wangapi?
33.
Mlikuwa 33. Mmekubali kuna Yesu mbinguni?
Wako.
Mmesema mmekubali kuna Yesu.
Wako, wengine hawana. Ni nini wewe?
Wengine hawana.
Hawapi.
Na wamejaa kanisani hawana.
Tunaenda kwa mtu kama wako na tulibadilisha nyota.
Mlienda mkabadilisha nyota ya nani?
Ya huyo.
Ya huyu. Nimeomba irejeshwe.
Ndio hiyo.
Irejeshwe kwake. Haraka katika jina la Yesu. Mali yake yote rudisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha.
Aye.
Kazi yenu imeisha.
Usituokile. Usituokile.
Kazi yenu yote imeisha.
Aye.
Wale mliotesa watu na kutesa huyu dada. Kazi yenu yote ya giza imeisha. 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 Imeisha.
Tati okurusire manyinga ya mwana tisi. Tati okurusire. Aye, aye, aye. Aye, aye.
Kazi yenu yote imeisha ya uchawi. Mikutano yote ya Disemba hii na kafara zote za hii Disemba zimefika mwisho katika jina la Yesu.
Aye.
Hamutakula.
Hamutakunywa hata damu. Mungu amekataa. Lazima waliopangiwa kukufa hii Disemba hawatakufa. Wataishi. Wataishi.
Nyoka zetu.
Hizo nyoka zikufe zote.
Nyoka zetu.
Wataishi.
Nachanga mkuja.
Moto.
Nachanga mkuja.
Moto.
Naroko ikuje. Mai Mai ikuje. Aje aje aje. Aje aje aje. Nyoka zangu.
Hapa moto umewaka wa Yesu. Nyoka zote hizo unasema zako ni ngapi?
Hizi Nyambira.
Ni ngapi?
Aje aje.
Kazi hiyo nimeisha. Pepo wachafu.
11.
Nyoka ni 11.
Tuliua moja.
Eh?
Tuliua moja. Saa kazi za chai. Tubakisha 11.
Mumebakiza 11. Hakuna nyoka itabaki. Nyoka zote moto. Nyoka zote moto kwa Yesu. Zote 11. Mubebe mizigo. Na kama una imani kamili usikae karibu hapa. Simuniambia mmeokoka nyinyi wote. Nyoka zote 11 paka kuzimu. Lazima mtii sauti. 11 zote kuzimu katika jina la Yesu. Paka kuzimu. Mwambie shetani afungue mlango. Kazi yenu imeisha sasa. Imeisha kazi yenu. Imeisha.
Nyoka zetu. Nyoka zetu. Uwanja wa Kisii
Uwanja wa nani?
Ina wakufaulu.
Uwanja gani? Kisii Stadium. Mlikuwa huko usiku?
Ulifungia watu 53.
Eh?
Kwa register.
Kwa register.
Hiyo hawakufika.
Kwa 53 mnasikia hawakufika kwa mkutano ile maombi niliomba jana. Sasa hii mkutano yote nimeisambaratisha. Hakuna mkutano huko tena.
Ai.
Kisii Stadium mkutano wa wachawi. Hakuna.
Nyamusu Primary.
Hakuna. Hata kila mahali.
Tuachilie watoto wa Kisii.
Achilia watoto sasa. Achilia watoto. Wapite mtihani. Hata mtihani. Kila mahali. Wapite. Mitihani yao yote.
Niachilia.
Wala mlifunga wasipite class 8 na form 4.
Yesu.
Waachilie.
Yesu.
Achilia.
Yesu.
Achilia vitabu zao na nyota zao katika jina la Yesu.
Sa.
Katika jina la Yesu. Achilia. Achilia nyota ya masomo yao. Achilia. Achilia. Katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo.
Kuanzia sasa hivi.
Sema. Nipe hiyo mic. Sema. Kuanzia saa hii. Haya, sema.
Kuanzia saa hii
Kuanzia saa hii.
nimeachana na hii familia. Sitarudi tena.
Utarudi tena.
Ajipange mwezi wa 4 aende ng'ambo.
Huyu. Amen. Ajipange. Amen. Ajipange.
Mwambie passport aenda renew.
Aenda renew.
Ime expire yake.
Ime expire. Hata satani amejua ime expire.
Imemaliza 10 years.
Oh, ata renew.
Chumacho tulibadilisha tukaweka ya cheti yetu. Sasa juu umemrudishia macho yake, achukue passport yake.
Yes.
Ataenda UK.
Amen. Haya. Unasema ataenda nchi gani?
Ataenda UK.
Ataenda UK.
Ataenda UK. Ataenda UK. Baraka zake zote ndio hizo.
Baraka zake zote achilia.
Ndio hizo.
Achilia.
Ndio hizo.
Achilia. Achilia haraka. Achilia zote.
Hizo.
Achilia zote.
Ndio hizo.
Achilia. Achilia. Hapa ni moto.
Najua.
Achilia yote.
Najua.
Achilia baraka zake zote.
Sikubali tukupee shamba.
Achilia zote.
Weka milioni 1. Umwachilie. Na uache kufungua watu.
Nani awaje?
Wewe uchague any country of your choice.
Mimi ni waje?
Tutakupeleka.
Mimi.
Kila kitu utahitaji tutakupea. Lakini uachilie hao watu.
Lakini nisiwasumbue, nisiwafungue.
Usiwafungue.
Hata mnipee nini? Sitaki. Lazima wafunguliwe. Lazima wafunguliwe. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imeisha. Pepo wachafu. Waachilie. Kubali.
Tunakupea hii kitu ya kusanya pesa, tunakuwekea hapo. Sasa sisi ndio nyoka, Tunakanyaga hapa, ni vile tu hapa ni moto, ningekanyaga na miguu yangu. Tunakanyaga hizo pesa zenu. Ukitoa tunakanyaga. Hapo nasema unabarikiwa wapi?
Lakini leo umeona nini?
Hii madhabahu si kama hiyo ingine.
Hii.
Hiyo ingine si alikubali tukampea shamba.
Oh. Huyo wa hiyo madhabahu ingine mlimpea samba?
Mahali tulibadilisha nyota. Tulimpea shamba kubwa.
Mlimpea samba. Mlimpea samba kubwa huyo mchungaji. Hapa ni Yesu peke yake anatawala. Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, anaondoa mapepo na majini na kufungua wote waliofungwa katika jina la Yesu. Achilia hiyo miguu. Achilia hiyo miguu.
Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni moto.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu jina lako linatisha katika mataifa. Baba, huyu dada kuanzia leo, wote waliotesa maisha yake, mateso hayo yarudi kwao katika jina la Yesu, yarudi kwao katika jina la Yesu. Mwambie harakisha, ni kubaya hapa. Yes, kazi hiyo imeisha. Amen. Yesu ni Bwana. Makofi. Amen. Yes, Lord. Nimemtakasa apokee hiyo neema kuanzia leo. Neema mpya imekuja, achielewe sasa, apate kila kitu aliyenyang'anywa na Shetani. Amen. Na utukufu umrudie Mungu. Makofi. Amen. Usike hii mkono, unajua hapa ni moto. Kuja sasa tujuane. Amen. Mpe maiki atusalimie. Kuna mtu unajua hapa? Ni mimi ama ni nani? Mimi umenijua. Hapa ni wapi? Kanisani. Hebu weka maiki vizuri. Sasa ni nini ilikuwa inaendelea? Umenipiga sana hapa.
Hapana. Ulikuwa unaniombea.
Umeona nini?
Ni hata
Hujui? Saa hiyo unasikiaje mwili?
nakumbuka ukiomba. Nakumbuka ukiomba. Nakumbuka ukiniombea hapa lakini sijui kulienda aje.
Hujui kulienda aje? Sasa songa hapa karibu, hiyo mashine nyingine inapiga kelele. Nataka kujua uko na passport?
Ilipoteanga.
Ilipotea? Na hujui ilipotelea wapi?
Ilipotea ikiwa mpaka na ID kila kitu.
Kila kitu. Sasa wachawi walipoteza hiyo, lakini Mungu ameirejesha. Amen. Utagonjeka macho tena. Upange uende nyumbani, baba akuone, afurahie. Makofi. Amen. Amen. Sasa mambo mengi yamefanyika hapa, siwezi kuelezea, lakini Mungu ni mwaminifu, amemaliza kazi yake. Na wewe umefunguliwa. Uende kwa amani na Mungu akubariki. Amani ya Yesu. Makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mwisho wale. Hata ndege kubwa ile inaenda UK inageukia hapa. Amen. Si mumesikia kwa masikio yenu. Alikuwa anaenda nchi gani? UK. Wakaficha passport na kila kitu. Na iko pastor mwingine ako na madhabahu, akaenda akageuza hiyo nyo. Wengine wakaenda, yeye akabaki. Lakini Mungu ni mwema.
Can you imagine unaweza enda kuoga kwa bafu na miwani? Hiyo ni mateso gani? Tupie Yesu makofi. Mahali unaenda wewe ushukuru Mungu. Mimi roho yangu imefurahi nikimuona anatuona ana miwani. Mikutano ile walikuwa wanaenda kufanya usiku, umesikia iliharibiwa. Wengine walilemewa njiani hawakufika. Bwana asifiwe. Sasa hiyo viwanja, wale wanafunzi wote waliofanya class 8 wamepita. Amen. Ndio maana nawaambianga watoto waombewe. Usiende utoe school fees na ulale. Utalala na shetani na akuamuse. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mmesikia kuna wale walipangiwa hii Disemba wakufa, tusiwaone tena. Lakini nashukuru Mungu kwa maana wamekubali kuwaachilia huru watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona vile nyoka inatoka ndani ya mtu? We. Ndio tukisema hapa tuombe, wewe unakaa tu. Tulielewana hakuna kukula chapo mbili mbili. Mkule ngapi? Haya.
Tunasafiri safari ndefu, tunainuka milima na mabonde, Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Tunasafiri safari ndefu, tunainuka milima na mabonde, Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safari ina vikwazo njia, ina mashindano na miiba njia. Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safari ina vikwazo njia, ina mashindano na miiba njia. Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, hatuogopi, kuna amani. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama.
Sote salama. Ndugu na dada, jiwekeni tayari kupambana na maovu ya dunia. Yesu Mwokozi akiwa mbele yetu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safiri salama na Bwana Yesu, shida zako zote leta kwa Bwana. Tumaini letu ni Bwana Yesu, atuongoze sote salama. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari hii wengi wameshindwa, wajaribiwa sana, tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Katika safari hii wengi wameshindwa, wajaribiwa sana, tena wameshindwa. Safari ya mbinguni sio rahisi kamwe. Ombeni sana sana hapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana hapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Katika safari wengi wameshindwa, wengi wameanguka na kukata roho. Bali shangwe kwa wale watakaoshinda, kwani wao ndio tu watavikwa taji. Ombeni sana sana hapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Ombeni sana sana hapo safarini, Bwana wa mabwana utupe nguvu kwenye Njia sana. Hapo safarini utupe nguvu, tusirudi na nyuma, bali twende na mbele, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji ile ya uzima. Hapo safarini, Bwana wa mabwana, utupe nguvu kwenye matatizo na kwenye vikwazo, tupiganie taji